Na mahakama imeongeza muda wa utekelezaji wa maagizo ya kusitisha mgomo wa madaktari unaoendelea na kutaka pande zote mbili kuonyesha nia njema ya kufanya mazungumzo yenye manufaa. Haya yanajiri huku madaktari na serikali wakivutana kuhusu mbinu za kufanya mazungumzo. Serikali imesisitiza kwamba mazungumzo yatarejelewa tu baada ya madaktari kurejea kazini, huku madaktari wakisema watazungumzia mustakabali wa kurejea kazini baada ya kutekelezwa kwa matakwa yasiyoweza kuepukika. Ripota wetu Abdiaziz Hashim ana taarifa hiyo katika siku ambapo waziri wa afya Susan Nakhumicha alijipata akifika katika mabunge yote mawili kueleza mikakati iliyopo kusitisha mgomo wa madaktari ambao umeathiri sekta ya afya ya umma.
Mgomo wa madaktari unaoendelea ambao kwa sasa umeingia katika mwezi wake wa pili uliangaziwa leo mahakamani. Jaji Ibrahim Ongaya anatoa uamuzi kwenye kesi ambapo hospitali ya kitaifa ya Kenyatta imekishtaki chama cha madaktari nchini KMPDU kuhusiana na mgomo huo, huku akiahirisha maagizo ya kuzuia mgomo huo.
So we cannot say we have suspended the strike without a return to work agreement. The orders the judge gave were self-effecting, and to that point we know that those ones were complied with.
Aidha, aliwaagiza madaktari katika hospitali zote zinazohusisha hospitali za matibabu maalum za kitaifa kutoa huduma za afya.
We had provided minimal services before and we had given directions on that, but the government had refused because they had no plans.
Jaji Ongaya pia alitahadharisha dhidi ya kuhangaishwa na kunyanyaswa kwa maafisa wa vyama vya wahudumu wa afya na madaktari, akiongeza kwamba hatua zozote za kinidhamu dhidi yao zinafaa kusitishwa mara moja.
And therefore we believe that will be a pathway toward resolving the issues that we raised in our strike notice. That's number one.
Na huku idara ya mahakama ikitoa mwelekeo, hii ndio taswira iliyoshuhudiwa katika majengo ya bunge. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akitakiwa na maseneta leo asubuhi kuzungumzia mgomo unaoendelea. Vile vile alikuwa katika bunge la kitaifa kuzungumzia swala lilo hilo. Akijibu maswali kutoka kwa wabunge, Waziri Nakhumicha alisema muda wa kutekeleza mkataba wa pamoja wa maelewano wa mwaka 2017 ulikamilika mwaka 2021, taarifa ambayo haikupokewa vyema na maafisa wa chama cha KMPDU.
The ministry is also ready to negotiate on the CBA, that is the new CBA, because the CBA under KMPDU, it lapsed in 2021. But we are aware that from the Ministry of Labor is that once a CBA lapses, until a new one is signed, that is when it comes into effect.
So while the CBA is existing, we have not negotiated any other. No, the CBA is fully has to be implemented and must run like that.
Aidha, aliwaambia wabunge kwamba matibabu wanagenzi 1270 wa kiwango cha diploma wamesajiliwa na barua rasmi za usajili wahudumu wanagenzi 1210 wa dawa na meno ziko tayari. Abdiaziz Hashim, Darubini.